Nabali na Daudi walikuwa wakilisha kondoo nyikani. Njaa ikawapata, Daudi katuma watumwa wake.
Nendeni kwa Nabali awapeni chakula. Nendeni kwa Nabali awapeni chakula.
Nabali alipopata habari zake Daudi, kauliza, Daudi mwana wa Yese ni nani?
Daudi wa Yese mimi simjui. Daudi wa Yese mimi simjui. Leo wanahitajika wamama kama Abigaili watakaookoa nyumba zao na uangamivu, waokoe watoto wao, waokoe waume wao, hata kama ni wadhaifu. Leo wanahitajika wamama kama Abigaili watakaookoa nyumba zao na uangamivu, waokoe watoto wao, waokoe waume wao, hata kama ni wadhaifu.
Mfalume Daudi akapata jibu lake Nabali, ghadhabu yake ikawa imewaka sana, kajiandaa kuangamiza nyumba ya Nabali.
Lakini Abigaili kapashwa habari, lakini Abigaili kapashwa habari.
Aliharakisha kuziandaa zawadi zake, mikate, mafuta, apate kumlaki Daudi.
Kaomba msamaha Daudi kaghairi, kaomba msamaha Daudi kaghairi. Leo wanahitajika wamama kama Abigaili watakaookoa nyumba zao na uangamivu,